Mpendwa mfuatiliaji wa masomo yetu katika chaneli hii ya Adventist Pilgrim, umeamkaje? Karibu katika kesha la asubuhi ya leo ya Februari 28 mwaka 2025. Somo letu lina kichwa kinachosema Mungu anakimu mahitaji yetu. Limejengwa katika kitabu cha Mathayo 6 fungu lile la 25. Msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Yeye aliyekupa maisha anajua maisha yako ya chakula ili kuyaendeleza. Yeye aliyeumba mwili huo anazingatia mahitaji yako ya mavazi. Je, yule aliyetoa zawadi kubwa hatatoa pia kile kinachohitajika ili kuikamilisha? Bwana Yesu aliwaelekeza wasikilizaji wake kwa ndege waliokuwa wakiimba nyimbo zao za sifa bila kuwa na mawazo ya wasiwasi, kwa sababu hawapandi wala hawavuni. Licha ya hiyo, Baba mkuu huwapatia mahitaji yao. Kisha anauliza, je, ninyi hamna thamani kubwa zaidi kuliko wao? Hakuna shomoro anayedondoka bila yeye kujali. Hakuna roho inayoshuka bila ya Yesu kujua, kwani yeye yupo pamoja nasi kila mahali na anatambua kila chozi la uchungu linalotiririka. Na yeye kamwe kamwe hataacha roho inayomtegemea milele. Mpendwa, sheria ya Mungu ni sheria ya upendo. Amekuzingira kwa uzuri ili kukufundisha kuwa hujawekwa duniani ili kujitafutia mwenyewe tu, kuchimba na kujenga, kufanya kazi na kuzunguka, bali kufanya maisha kuwa na mwangaza, furaha na uzuri kwa upendo wa Kristo, kama vile maua, ili kufurahisha maisha mengine kwa huduma ya upendo. Baba na mama, waacheni watoto wenu wajifunze kwenye maua. Wapelekeni pamoja nanyi kwenye bustani, shambani na chini ya miti yenye majani, na mkawafundishe kusoma katika viumbe vya asili ujumbe wa upendo wa Mungu. Hebu ruhusu mawazo ya Mungu yawe na uhusiano na ndege, maua na miti. Waongoze watoto kuona katika kila kitu kilicho chema na kizuri kauli ya upendo wa Mungu kwao. Pendekeza dini yako kwao kwa uzuri wake. Ruhusu sheria ya wema iwe kinywani mwako. Fundisha watoto kwamba kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu, tabia zao zinaweza kubadilishwa na kuletwa katika upatanifu na tabia yake. Wafundishe kwamba anataka maisha yawe na uzuri kama wa maua. Wafundishe wanapokusanya maua mazuri kwamba yeye aliyeumba maua ni mzuri zaidi kuliko hayo. Kwa hiyo nyuzi za mioyo yao zitajifunga kwake, yeye ambaye ni mzuri pia pia. Atakuwa kwao kama mwenzi wa kila siku na rafiki wa karibu, na maisha yao yatabadilishwa kwa mfano wa usafi wake. Mungu anapenda kupamba tabia zetu kwa uzuri wake mwingi. Anaweza kufanya maneno yetu kuwa na harufu nzuri kama maua ya shambani. Ni wajibu wetu kumchagua, ni wajibu wetu kumtegemea, na ni wajibu wetu kuweka imani yetu kwake. Tunapoianza siku ya leo, tukumbuke kutafakari maneno haya. Tukumbuke jinsi ambavyo viumbe hivi, maua pamoja na ndege, vinamtegemea Mungu. Nasi tunapoenda katika majukumu yetu, tumtegemee Mungu vivyo hivyo na kuweka tumaini letu kwake. Tuombe. Ninakushukuru Baba Mungu wa mbinguni kwa majaliwa mema uliotujalia na kwa mafunzo mazuri uliyotupatia jinsi ambavyo unawalisha ndege wa angani Na kuyanawirisha, kuyapendezesha maua ya kondeni ambayo leo yapo, kesho yanatupwa, lakini kwa kutukumbusha kuwa sisi tu wa thamani kuliko maua. Utujaze Roho wako Mtakatifu asubuhi hii ili tukutegemee wewe na kukutazama siku zote, tukafanikiwe na kupata furaha kwa kuwa tumekuangalia wewe. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.